Katika sala inatakiwa usome Qur'ani na nambari 1 usome suratil Fatiha. Nimetoa mfano huu darasani leo. Na walio wengi swala hawana. Neno kusoma lazima ipatikane tahariku lisani. Anayejua fiqhi kama yupo atanisaidia. Lakini mtu akishahirimia sala, Allahu akbaru, anasoma alhamdu, kafumba mdomo, anakwambia nasoma kimoyomoyo bila ya kutikisika ulimi, swala hamna. Lazima kinywa kicheze. Ukifanya hivi tu, we hujasoma, we umefikiria. Kama hivyo ni kusoma, hata chooni inaruhusiwa. Hiyo hata chooni inaruhusiwa, kwa sababu we umefikiria moyoni. Kusoma ni tahariku lisani, lazima ulimi ucheze kuzitafuta harfu. Tabaan, kama ni kusoma kwa kimoyomoyo pasina kuchezesha ulimi, kuna umuhimu gani wa kuzikagua harfu katika kuisoma suratil Fatiha? Maanake kila harfu inatakiwa ikaguliwe, inavyotamkwa ndivyo. Unajuaje kwamba hapa nimeitamka sawa dhadi, hapa nimeikosa? Wewe unapitia tu moyoni. Hii tumepitia tu jumlatul i'tiradhia. Kama kuna mtu ana kigonjwa hicho ajitahidi kujitibia, na kama ndugu yake, hatuswali kwa kufumba kinywa na kufikiria, lazima usome, lazima, wa ila na sala hakuna. Narudia, na hili halina khilafu kwa wanawachuoni wote. Vipo vitu vina khilafu kwa wanawachuoni. Kwa mfano, khilafu ya wanawachuoni kwenye kusujudi. Tunazungumzia elimu kwenye kusujudi kuna khilafu ndogo, si kubwa, kwamba je, kusujudi lazima paji la uso liwe wazi au yawezekana ukalifunika paji la uso ukasujudi juu ya paji la uso? Japokuwa watu wengine katika kuelezea wanaelezea akili, hawaelezei elimu. Niliona siku moja kwenye TV mtu anaeleza, lakini anaeleza kiakili. Unaona hii sio elimu, hii sasa akili. Na sheria sio akili. Sheria ingekuwa akili, kwenye kupaka kwenye hofu tungepaka unyayoni tunako kanyaga. Sheria sio akili, sheria imebaki kuwa sheria tu. Walaisati shari'atu kalada, na sheria sio kama mazoea. Mtu mmoja alisema kama kuna haja ya kufunua paji la uso, kwa sababu ndiyo hivyo, na Mtume kasema tunasujudi maeneo saba, je, magoti nayo tufunue? Hii sio hoja ya kielimu. Yaani mtu ukisema hivi tunajua laqad ana lishafia ya mudarijilai, wacha ninyoshe miguu, naye ongea naye ajui kusoma. Hii sio hoja ya kielimu, hii hoja ya mbengoka kwetu Rufiji ya kiubishi, sio ya elimu. Hapo khilafu ipo, lakini sio jambo la kuvutana. Tunatafuta nini? Swallu kama raaitumuni usalli. Sasa kila mmoja atatoa hoja yake. Mimi kama mimi nakiri ikhtilafu ipo kwa wanawachuoni, ni jambo ambalo lipo, lakini mkiniuliza mie Muharram, nitasema mimi nasimama na kukubaliana na hoja paji la uso liwe wazi. Mimi ndio upande wangu, sina maana hawa wengine hawajui. Mimi nakubaliana na hawa, mtazamo wangu. Wallahu a'lam.